Unajua hii online iko na propaganda mingi sana. And I was telling my Luo friends, kwa nawaambia that kura zenye zote registered voters wa Nyanza. Nyanza has got four counties. Hapo kuna Migori, Homa Bay, Siaya na Kisumu. So I was telling them wao total numbers za registered votes zote za those four counties inakwanga 2.1. But sasa jamaa ananiambia hapana, wao wako na namba sijui they can unseat, namba zao ni mingi zinaweza toa Wasapere. And I was telling them mahali penye Ruto anaweza pata kura sio Nyanza, because Nyanza kura zao ni kidogo and always turnout ya Nyanza ni kidogo. But you see, you tell them like that, but because wao wanafikiria two term, they don't believe it. They don't know that Migori iko na 4.6, 469,000. Homa Bay iko na 551. These are total registered votes. Hata si cast. Kuna inaitwaje Kisumu 606, 606,000. Alafu hiyo ingine ni Siaya inakuanga na 533. Total votes 200, 2.1 million total votes. Turnout yao ya last year, turnout ya si ya last year, turnout yao ya 2022 64, turnout yao 64. So you can take 64% of 2, 64% of 2.1 of 2.1 million, 64%. Hivyo ndivyo Wajaluo wanapiga kura. Haya, those they have got four counties. Enda kwa Central. Central iko na 10 counties. 10. Wenye hawajui wajue leo. Central iko na 10. Kuna Nakuru, kuna Laikipia, kuna Kiambu, Murang'a, kuna Kirinyaga, Nyeri, Nyandarua, kuna Embu, Tharaka, alafu kuna Meru. Hawa jamaa total registered votes as per 2022, total registered in those 22, in those 10 counties ni 5.7 million votes total, 5.7 million. Turnout yao kwa kupiga kura 87%, turnout yao 87% as per the last election. Hata ukirudi ile ingine 74% turnout. Sasa you can take 74% kama ni 2017 ama 87% kama ni 2022. 87% of 5.7 ni nini? That is why I'm telling you the Luo numbers are very insignificant. Haiwezi enda mahali. The only way, hata kama mnasema two term, and I want to thank huyo bishop. Wewe sema two term na facts. I am giving you facts that numbers don't lie. Hii enda kwa portal ya IEBC as per 2022. Angalia tu total registered votes. Angalia Migori, angalia Siaya, angalia Kisumu, angalia Homa Bay. Total registered votes for in hiyo 2.1, hizo nne. Na hiyo ndio Ruto ameenda huko tuko. So when I sit and tell you that Ruto is not gaining anything, Ruto in fact is losing, nyinyi mnadhani it's a joke. Haya, enda kwa the 10 counties of Mount Kenya. 10 counties of Mount Kenya, total registered votes 5.7 million. Turnout yao 87%. Kwa hii 2.1 ya Wajaluo, turnout yao 64%. Hivyo ndivyo kama wamefanya mzuri sana. They've never turned out over 70. So when we tell you that the only way ni nyinyi mkuje mshikane na watu wa one term, mtoe William so that William doesn't have votes. Hata huko I was in Eldoret, hata Kalenjin si ati wata support William Ruto a man to man. Hawa support yeye hivyo. William Ruto's votes ni kidogo sana by the way. William Ruto's votes tukienda saa hii tangu William Ruto achukue power, ikifika 2027 kutakuwa 5 years. Every form 4 akitoka wanatokanga 1 million. I told you hawa yangu wote hawako na Ruto. Kuja mtu yote mwenye ako na payslip, mtu yote mwenye anakatwa housing fund, mtu yote mwenye anakatwa hizi mambo za shisha hizi, any person. Na wako watu wangapi? 4.9 employees wa state wote hawako na Ruto. Haya, sasa kuja utoe hiyo 5.7 yenye Wamunyoro alikuwa amemsaidia kupata, toa hapo. Kuna mahali penye alikuwa na support, and this one I want you watu wa one term mshike vizuri. Kuna mahali penye ilisaidia Ruto kupata votes. Unajua ilikuwa wapi? Bungoma. Bungoma walimsaidia 200 because Ruto alishindia Raila 200,000. Bungoma ndio walimpatia hiyo 200,000. Haya, Bungoma iko bado iko na Ruto. Bungoma left Ruto. Bungoma iko Tawe. Kakamega ndio hiyo, Kakamega has been Raila. But wakati Raila alienda akifanya handshake na Ruto, Waluhya hawakufuata nani, hawakwenda kwa Ruto.
Hawakwenda. A majority of people who are supporting Ruto, last election Ruto got around 30 percent ya votes za Kakamega ama za Western. Sahii atapata? The answer is no. So huyu mtu anapata watu kutoka wapi? Haya, sahii hujaweka Makueni, haujaweka these other places. Ruto hana support. Watu wa Mombasa hawamsupport. People are not with him. I don't know where this guy will get votes because hata Rift Valley yenyewe, there are young people from Rift Valley who are seeing mediocrity ndani ya Ruto, who are seeing a failed government, who are seeing a person who's clueless and just rudderless, a man who is on the spree of making sure that he grows extremely rich at the expense of other people. So William Ruto has got no support. Bure kabisa.